Hebu sasa mtazamaji, tuache hayo na tuingie katika masuala ya kisiasa kidogo tu, ambapo kinara wa Wiper Bwana Kalonzo Musyoka ameshutumu vikali Rais William Ruto kwa kupanda mbegu za utengano ndani ya mrengo wa Azimio One Kenya. Hii ni baada ya wabunge wa Jubilee na ODM kuonesha nia ya kujiunga na mrengo wa Kenya Kwanza na hata kususia mikutano ya kuipinga serikali. Wakizungumza baada ya mkutano wa wanachama kule Naivasha, wanawiper hawa wanashikilia kuwa watazidi kusimama na kinara wa Azimio Raila Odinga, wakimtaka Ruto akome kutumia mali na fedha za umma kuwavutia wabunge wa upinzani. Sydney Chazima ana mengi zaidi.
Chama cha Wiper kikiongozwa na kinara wake Kalonzo Musyoka leo kimeandaa mkutano wa wabunge na wanachama kule Naivasha. Mkutano huu unajiri wakati tetesi za wabunge zaidi wa Azimio wakionyesha nia ya kuungana naye Rais William Ruto. Kalonzo sasa amemnyooshea kidole cha lawama Rais Ruto akidai kuwa ana njama ya kusambaratisha upinzani.
The executive has made many attempts to divide the Azimio la Umoja One Kenya coalition. They have openly used a public institution and public resources to entice individual members, quote unquote, in the name of development, to break ranks with their political parties.
Kalonzo kadhalika anasema kuwa hatua ya Rais Ruto kuwavutia wabunge wa upinzani imo ndani ya mpangilio wa kurejesha mfumo wa chama moja tawala.
They have systematically tried to erode all the gains of multi-party democracy and our Constitution 2010 and take this nation back to one-party state. We, the leaders of the Wiper Democratic Movement, want to emphasize that we will not allow this country to retrogress to the dark days of the one-party state.
Kulikuwepo na tetesi za mgawanyiko ndani ya Wiper pale mbunge wa Mavoko Patrick Makau alitishia kuwakusanya wabunge wenza wa Wiper na kuelekea Ikulu kwa minajili ya maendeleo. Kalonzo amechukua fursa hii kuhakiki kuwa Wiper na Azimio ni pacha wa kuzaliwa na watazidi kushiriki katika mikutano ya kupinga serikali.
Yote ambayo tutayafanya yatakuwa chini ya uangalifu mkubwa wa sisi wana leaders of the movement, na kusema lazima kusiwe na furugu. Wengine wakileta furugu, we will point them out.
Mrengo wa Azimio utaendeleza mikutano ya kupinga serikali wiki hii wanapotarajiwa kuelekea katika miji ya Kakamega na Kitale wikendi ijayo. Sydney Chazima, NTV.